Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hivyo ni jioni njema tena, siku ya Jumatano.
So it's another good evening, a Wednesday.
Mungu ametuleta tena, maana ametayarisha tayari neno la jioni ya leo likaweze kutufaa.
God has enabled us again because He has already prepared a word for this evening that it may benefit us.
Mtumishi wa Mungu ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, yeye yuko tayari, kila apewacho anatuambia.
The servant of God, ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, is very ready. Whatever is given, he tells us.
Sisi tuwe tayari tu kusikiliza, kupokea, kutunza yale anenayo,
Let's be ready to listen and receive and observing whatever is ministering,
ili Mungu wa mwanzilishi aendelee kuwa pamoja nasi.
lest God of the founder may not forsake us.
Kwa hivyo jioni ya leo kuna ujumbe maalum yeye amepewa anene na sisi.
So this evening, there's a special message this evening to minister to us.
Sisi hatujui atanena nini,
We don't know whatever will minister.
mimi sijui.
I don't know.
Mungu atakapoanza kumpa kunena ndipo tunajua Mungu anataka tusikie haya.
God, once he gives him to speak, that's when we'll know what God wants us to hear, and go by them and listen to them and receive them, and God of the founder will forever be together with us.
Tuende kwa hayo, tusikie hayo, tupokee hayo, na Mungu wa mwanzilishi atazidi kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
I ask you to bow down our heads, that we give him a chance early to be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru jioni ya leo kwa upendo wako mkuu, maana tayari Bwana umeweka ujumbe kwa ajili ya roho zetu. Bwana, jalia kile ulimleta Bwana asiwe amekuja kwa hasara, bali amekuja kwa faida, aweze kufaika katika roho na mwili. Baba, asante kwa kile ulimleta, hata wale ambao hawajafika Bwana, ondoa vizuizi barabarani, kwa walete Bwana, tuje tusikie pamoja chakula hiki cha uzima ambacho umetutayarishia jioni ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So settle wherever you are. The word is coming right there.
Anapoanza kuzungumza, neno linatembea kwa kila mtu.
When he starts to speak, the word is visiting everybody.
Linatembea kwa kila mtu.
It's visiting everybody.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, uje unene nasi kwa ibada ya jioni ya leo, utuambie yale Mungu anataka tusikie.
Welcome the servant of God. Come and talk to us in the service of this evening. Tell us all God wants us to hear.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukrani kubwa kwa Mungu wetu wa mwanzilishi kutuleta tena jioni ya leo.
Great gratitudes to our God the founder bringing us together this evening.
Neema yake kuu imetulinda
His great grace has secured us
tangu Jumatano mpaka tena Jumatano tena siku ya leo.
from the other Wednesday to this Wednesday again.
Kwa wale ambao hatukuwa nao Jumapili,
For those whom were not together on Sunday,
tuko hapa kwa nafsi yetu, tumelindwa, tumeokolewa na vizuizi,
we are not here by ourselves. We've been secured, have been saved from all the hindrances.
tumeletwa tena kukumbushana,
We've been brought again to remind each other,
maana tuko safarini.
because you are traveling.
Mtumishi wa Mungu mwenda zake ameishi akisema hivi,
The servant of God, the late, has been saying that
tunasafiri kiroho,
we are traveling spiritually, moving forward,
tunaenda tunaenda
heading forward.
kwa unayejaliwa kupokea, tunaenda hivyo.
Whenever you're able to receive, you are traveling that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo neema yake kubwa imetupa tena nafasi jioni ya leo.
So his amazing grace has given us a chance this evening.
Tumefundishwa mengi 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 mengi, tumefundishwa ya kutufaa sisi,
We've been taught a lot, a variety to benefit us
ya kutufanya tupate mema dunia hii.
and make us attain all the goodness on earth.
Na wokovu mwingi tumeuona tu kwa Mungu huyu wa mwanzilishi.
And we've seen a lot of salvation in this God of the founder.
Tumashahidi kwamba kweli Yesu yu hai
We bear witness that truly Jesus is alive and is still working to those who believe.
na anafanya kazi kwa waaminio.
Amedhihirika kwetu kwa matendo mengi makubwa makubwa.
He has manifested himself in our lives in so many works.
Hakuna asiye na ushuhuda hapa kwamba kweli Mungu yuko anafanya kazi.
There's no one without a testimony to prove God is working.
Hakuna.
No one.
Kila mmoja aliyemkiri Yesu kuwa ni Bwana
Everyone has confessed Jesus to be the Lord
katika Mungu huyu,
in this world,
katika Bwana Yesu Kristo,
in our Lord Jesus Christ,
ana ushuhuda kwamba Yesu kweli yuko na anaweza kufanya kazi.
has a testimony that truly Jesus is omnipresent and is able to work.
Amen.
Amen.
Lakini lazima mjue ya kwamba pamoja na miujiza yote ambayo tumeiona
But you need to know that together with all the miracles we've seen
na kazi kuu ambayo tumeziona na baraka kubwa kubwa ambayo tumeziona na bado tunaziona,
and all the great works we've seen and some mega blessings we are still seeing,
tena mjue pingamizi ziko.
we should know there are so many objections.
Si raha tu katika kuokoka.
It's not just rest in salvation.
Pingamizi ziko katika maisha ya Mkristo, na pingamizi hizi zinakuja ni shetani anateta na nguvu za Mungu.
There are so many objections in the life of a Christian. These objections normally come. It's the devil fighting with the power of God.
Atakuja maishani mwako, maishani mwangu, kuleta mambo magumu
He'll come to your life, in my life too, to bring so many difficult things
yanayopingana na ule wema uliouona.
that are contrary to the goodness you've seen.
Lengo ni shetani anataka unyamaze, usimtukuze Mungu kwamba yeye ni wa kuokoa
The idea is the devil wants you to go silent and never glorify God to be the Savior.
au kwamba ni wa baraka.
Or maybe it's of blessings.
Ndio maana msihisi tu saa yote kutazamia mema.
That's why you should not live expecting only good.
Mema yako tuamini hivyo, lakini mjue pingamizi ziko
Good things are there. We believe that way. But you should know there are so many objections.
katika kuokoka.
In salvation, difficulties are there.
Mambo magumu yako, kuumwa kuko, kufilisika katika biashara kuko,
Pain is also there. Bankruptcy in business is also there.
mambo magumu yako.
So many hardships are there.
Shetani anayaleta haya kupingana na ule uwezo wa Mungu.
The devil is bringing this to oppose the power of God.
Na kadri unavyohisi uwezo wa Mungu, ndivyo yeye anapanga njama ya kuzima, anakuambia nyamaza.
And as we live, that way the devil is planning to silence it. He tells you, keep quiet.
Ndio utakuta Petro na Yohana walipomuinua yule kiwete pale mlangoni, kulikuwa na pingamizi nyingi nyingi,
That's why you find Peter and John, when they raised that lame at the doorstep, there were so many objections.
pingamizi nyingi.
So many objections.
Wakakaa chini Wayahudi, watu hawa wataharibu ulimwengu.
They sat down, the Jews. These people, they'll spoil the world.
Wakakaa mezani, tufanyeje?
They sat on the table and discussed, what should we do?
Tuwazime, wasiendelee kumtukuza Mungu huyu, wasiendelee kulitaja jina la Yesu.
Let's silence them. Never to continue glorifying this God. Let them continue mentioning the name of Jesus.
Na wameona dhahiri kabisa uwezo ulio ndani yao.
And they've seen the power vividly in them.
Ishara kuu imefanyika,
Very great signs have been performed.
watu wanamtukuza Mungu, lakini wakapanga njama, watu hao tutafanyaje?
People are glorifying God. But they planned. This man, what will we do to silence them?
Tuwanyamazishe, wasiendelee kuhubiri tena kwa jina hili, wasiendelee kutangaza tena
Let them continue preaching again in this name. They should never proclaim again
mema kwa jina hili.
goodness through this name.
Hayakuandikwa hapa kwa siku hizo, hata wewe na mimi na wewe leo.
It wasn't here for the past only. You too today.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe na mimi leo tuliomkiri Yesu kuwa ni Bwana na tunaomkiri Yesu kuwa ni Bwana, pingamizi ziko maishani, zitakujia, zitanijia, lakini hata zijapokuja hizo ni za muda.
You and I today, who have confessed just to be the Lord, who are still confessing just to be the Lord. There are so many objections in life. They'll come upon you and I. But though they come, those are just temporary.
Amen.
Amen.
Tusomee Matendo 4.
Read for us Acts. Acts 4.
Usifikirie kuokoka ni mteremko tu.
Don't think salvation is just sloppy.
Tunapigana na mtu anaitwa Shetani,
We are fighting against one called the devil.
yeye yuko kinyume na Bwana Yesu.
It's very contrary to the Lord Jesus.
Umehisi baraka, anapanga njama akuzime.
You've got blessings. He's planning to silence you.
Umehisi uwezo wa Bwana Yesu, anapanga njama akuzime.
You feel the power of the Lord Jesus. He's planning to silence you.
Usiendelee kulitaja jina la Yesu kwamba linaokoa, kwamba lina uwezo, unyamaze.
Lest you continue proclaiming Jesus, that he saves, that it has the power. You go quiet.
Lakini heri yule hata ajapoona hizo pingamizi ataendelea kusema Yesu ni Bwana.
But him, though he sees those objections, he'll continue saying, Jesus the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Taendelea kumkiri Yesu kwamba ni Bwana.
He'll continue confessing Jesus to be the Lord.
Ndio waweza kuona pingamizi lazima tuzione,
That's why you can see we must see and face objections,
kwa sababu hayakuandikwa hapa bure.
because it wasn't written in vain.
Lakini Petro na Yohana wakasema, angalieni ninyi, kama ni haki sisi tunyamaze,
But Peter and John said, look upon yourselves. If it's right for us to keep quiet
tuache kunena jina hili, tuache kuhubiri kwa jina la Yesu.
and not to speak this name and not to preach in the name of Jesus, look upon yourselves.
Angalieni ninyi, lakini sisi hatutaacha, hatutawacha sisi kusema Yesu ni Bwana, hatutaacha kumkiri yeye kwamba ni wa kuokoa, maana tuliyoyaona na kuyasikia hayo ni dhahiri.
But we'll never forsake, we'll never leave it. Saying Jesus is the Lord, we'll never stop confessing that he's saving. Because whatever we saw and heard, they are very physical, and we'll continue speaking them and testifying about them.
Tutaendelea kuyanena hayo na kuyashuhudia hayo. Haleluya.
Hallelujah.
Mjue hivyo Wakristo,
You should know that as Christians,
utakuja udhaifu maishani mwako ifanane kama hautapona.
a weakness will come in your life and sound it will never be healed.
Waomba una imani yote, uone kitu kiko pale tu, kiko pale.
You pray and you have all the kind of faith, and the thing is still there.
Lengo shetani anataka uachilie ile imani ulio nayo.
The idea the devil wants, you do away with the faith you have.
Useme mbona wahubiri wote wameomba, mashauri yote nimefanya, imani yote nimeamini.
You say, now why? All the preachers have prayed. All the counsel I've gone for. I've believed in all the faith.
Lengo uache kumkiri Yesu kuwa ni Bwana, uachilie kumungoja yeye.
The idea, you stop confessing Jesus to be the Lord, and you stop waiting for him.
Lakini ni heri yule asimamaye
But blessed is that one who stands firm, confessing Jesus the Lord, because he'll be seen in his life.
kumkiri Yesu kwamba ni Bwana, maana ataonekana maishani mwake. Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Tusomee Matendo 4
Read for us Acts 4,
Kuanza mstari wa 14, teremke huko chini uende.
verse 14 downwards.
Pingamizi ziko katika maisha.
The objections in life.
Umeamua kuhubiri, pingamizi zitakuja.
You've decided to preach, objections will come.
Uone hili ni gumu, hili ni gumu, mizigo ndio hii, hakuna mlango.
You see, this is difficult. This is difficult. There's so many burdens. There's no way out.
Lengo maana yake useme ni kazi gani hii?
The idea is, you say, which type of work is this?
Ila ni Mungu aliyeniita ili uasi.
Is it God who called me? So that you rebel.
Haleluya.
Hallelujah.
Pingamizi ziko.
The objections.
Kuamua kwako kutakuja pingamizi nyingi.
So many objections will come unto you.
Uone hili ni gumu katika maisha.
You see, this is difficult in life.
Hapa patakana karo, pale nyumba haina mwangaza, pale kuna gumu lile.
The school fees is needed here. I don't know, there's no light in the house. I don't know, there's something difficult there.
Pepo anakuambia ulisema unataka kuishi kwa imani, uliacha biashara zako na kulima mashamba yako, ukasema wajitoa kwa Mungu, hati una imani kubwa.
The devil is telling you you wanted to live by faith. You forsook all your businesses and farming your farms. And you said you're giving yourself to God.
Haya, angalia sasa.
You have great faith, now look upon.
Lengo umkane Kristo, lengo uachilie, usiendelee kulitaja jina la Bwana Yesu,
The idea is you reject Jesus. The idea is you do away with and never continue proclaiming the name of Jesus.
uingie kwa manunguniko na malaumu.
You get to murmuring and blaming.
Lakini Biblia inasema avumiliaye hata mwisho hataokoka kwa jina la Yesu.
But the Bible says, one who perseveres to the end will be saved in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia mstari wa 14.
Read for us from verse 14.
Matendo 4 14, uteremke hapo chini.
Acts 4, 14 downwards.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hamwezi kuikana. Lakini neno hili lisije kuenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia, kama ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo yetu, mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Basi.
And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it.
But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying, What shall we do to this man? For that indeed a notable miracle hath been done by them is manifest to all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But that it spread no further among the people, let us straitly threaten them, and they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
hata ukawa na imani kubwa namna gani, hata uone muujiza wa kuokolewa na kuponywa na kufanyiwa miujiza,
However great faith you have, and see miracles performed to you,
pingamizi zitakuja maishani.
objections will come unto your life.
Pingamizi zitakuja maishani.
Objections will come unto life.
Pingamizi zitakuja maishani.
Objections will come unto life.
Haleluya.
Hallelujah.
Zinaletwa na shetani.
They are brought by the devil.
Lengo unyamaze, usiendelee kumkiri Yesu kwamba ni Bwana, kwamba anaweza, usujudie miungu mingine.
The idea is you go silent and never continue confessing yes to be the Lord that is able, and worship other gods.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wameona ishara madhubuti kabisa ambayo imefanywa.
That's why it's very open. The signs performed,
Mtu aliyekuwa wakimuona siku zote mlangoni mwa kanisa anakaa akiomba sadaka kila siku.
one they used to see all days at the doorstep of the church begging for alms every day.
Leo kwa uwezo wa Mungu amesimama huru.
Today, by the power of God, he has risen up.
Ni ndugu yao, ni jirani, wanamfahamu.
He is their brother. He is a neighbor to them. They know him.
Badala ya watukuze Mungu wakasema, watu hawa hapana.
Instead of glorifying God, they said, now, these people know.
Ishara hii imefanyika, hii itafanya watu wote wafuate hao watu.
This sign performed, it will make all people to follow them.
Tufanyeje?
What should we do then?
Wakakaa chini wakafanya mashauri.
They sat down and counseled each other.
Lengo wawazime, wasiendelee kulitaja jina la Yesu tena, wasiendelee kumtumikia Mungu tena.
The idea is to silence them, never to continue mentioning the name of Jesus, and never to continue serving God again.
Na hilo liko mpaka leo.
And that is even today.
Ujapoona ishara ya wokovu maishani mwako, ya kazi kubwa, madaraka makubwa, vyeo vikubwa kazini, ujue siku moja pingamizi ziko zitakuja.
When you see a sign in salvation in your life of great works and very high rank, very high titles at work, you should know one day the objections that will come.
Uone pale hakuna amani, na pale hakuna amani, na pale kuna pingamizi, na pale kuna pingamizi.
You see there's no peace here, and there's no peace here, and there's objection here, and there's an objection here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili usiendelee kusema Yesu ni Bwana.
So that you should never say Jesus the Lord anymore.
Hata ulikuwa wafurahia kumtolea Mungu dhabihu, zaka, shukurani kwa ile furaha ya umeona wema.
You are rejoicing to give to God tithe, alms because of the joy.
Lengo uachilie, useme
The idea is you part away.
Mungu gani huyu?
Which type of God is this?
Lakini ukitaka kumshinda shetani,
But if you want to overcome the devil,
simama kumtukuza Mungu.
stand glorifying God of the founder.
Ndio hao wakasema, sisi hatuwezi kuacha kuyanena tuliyoyaona na kuyasikia, tutaacha kuyanena.
That's why these two say, we can't forsake saying whatever we saw and heard, we'll never stop speaking about them.
Angalieni ninyi wenyewe ninyi.
Look upon yourselves.
Kama ni haki sisi tunyamaze, sisi tunyamaze.
If it's right for us to keep quiet
Tusilitangaje jina la Yesu.
and never to proclaim the name of Jesus and listen unto you, then judge upon yourselves.
Tuwasikilize ninyi, hukumuni wenyewe. Lakini sisi hatuachi.
But we'll never forsake it.
Mimi nilipoamua
When I decided
kumtumikia Mungu,
to serve God,
hata mjomba akanambia, wewe utakuja hapa si hivi waniona nasuka alikuwa msukaji wa vikapu hivi na miae.
the uncle told me, you'll come here. He was a weaver.
Kanaambia utakuja hapa, utakuja utubu hapa siku moja, wewe utakuja hapa.
He told me, you'll come here one day. You'll come and repent before me. You'll come.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja hapa utubu hapa mbele zangu.
You'll come here and repent before me.
Hata wewe unasema umeokoka, unapona kwa jina la Yesu.
You say you're saved. You are healed in the name of Jesus.
Mapona hizi homa homa tu hizi hizi.
You are healed from fever.
Lakini mtu kweli akutwange na dawa ya uchawi ati wewe usiende mburugani na ugangani, huo ni uongo.
But truly want to bewitch you, then you don't go to the shrines and to the physicians. That's a very big lie.
Waombeana hizi homa tu za mafua mafua hizi.
You just heal from the fever and the flu.
Oh,
Okay?
sawa.
Okay.
Nina imani kwa Mungu wa mwanzilishi.
I have faith in God of the founder.
Ndio kulikuja shida nyingi maishani, magonjwa mazito yakaja yakachemuka.
That's why so many problems came to my life. Very callous diseases boil up.
Hata asma ni kitu ambacho kilikuja lipuka hapa katikati.
Asthma too came in the midst.
Kifua kikuu nilikuwa nacho kweli, lakini asma ilikuja lipuka humu wokovuni humu,
Tuberculosis, I had it truly. But asthma attacked me right in salvation.
sababu ninafagia chokaa hapa.
The cause is I'm sweeping chalk here.
Kulikuwa na workshop pale pale,
We had a workshop here.
nimejaa ushupavu. Nikienda nyumbani washuhudia kuna Mungu aokoaye, hata ameniponya TB, simuona nalima hivi, ninalima, naenda shamba, nafanya kazi ngumu.
I'm so courageous when I go home, I testify to them. In fact, he has healed me. I'm digging that way. I'm digging. I go to the farm. I do manual work.
Kuna Mungu huko Mariakani, Mungu wa mwanzilishi missionary.
There's God in Mariakani, God of the founder and missionary.
Nashuhudia watu, maana kweli kifua kimepona.
I testify to people because truly my chest is healed.
Jumamosi nashika jembe naenda kulima.
On Saturday, I take the hoe and go to farm.
Mashetani alipanga njama.
The devil planned.
Siku moja nimefunga shule nimekuja hapa,
One day, I've closed school and come here.
kulikuwa na workshop pale kwenye hema lile dogo pale hapa.
We had a workshop down here.
Tumepaka chokaa hiyo workshop.
We painted the entire workshop.
Haya, tukafagia na wenzangu.
We swept together with my colleagues.
Haya, ikawa sababu sasa hii.
Now, that was the cause now.
Ikawa sababu tayari kifua kuko.
That was a cause chest coming.
Nikaona ni mchezo.
I thought it's a joke.
Kweli nilikuwa na kifua kikuu
Truly, I had tuberculosis with me.
na kohoa damu hapo kansa, lakini ishara ngumu za asma zilikuwa hazijakuweko.
Coughing blood. But very serious signs were not there.
Basi ndio zilianza kali kabisa.
Now they started very serious one.
Amen.
Amen.
Ni nini hii?
What is it?
Ndio vikaanza.
That's when it started then.
Hata hiyo TB nikaisahau.
In fact, I forgot tuberculosis.
Ikawa ugonjwa sasa ni huu.
Now the disease was asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo niseme ni uongo.
The idea is, I say, it's a lie.
Vimegeuka TB sasa vimekuja asma sasa.
Now from tuberculosis, it's asthma now.
Lakini Bwana Mungu wa mwanzilishi, kwa jina la Yesu mwanawe,
But the Lord God of the founder, in the name of Jesus, his son,
mashetani anataka ninyamaze, nisiendelee kusema Yesu anaokoa.
the devils wanted to silence me, never to continue proclaiming Jesus Savior.
Ndio ni katika kazi ya kusimama basi Yesu anaweza.
That's when I stood firm and sang Jesus is able.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He never called me to death or to of a curse.
Aliyeniponya TB, hata asma ataniponya.
Him who healed me of tuberculosis, even asthma healed me from it.
Maana yeye alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Because he came, I have life and have it abundantly.
Nikaenda nyumbani, wazazi wananiuliza hasa mambo haya yalianza lini?
When I go home, my aunt is like, when did this start?
Na wewe huko na mambo haya?
And you never had these issues with you.
Unajua ulikuwa na kifua kikuu, lakini pumu imeanza vipi?
We know you had tuberculosis with you. But asthma, how?
Nikamwambia niacheni, nitapona tu.
I told her, leave me. I'll be healed.
Ndio ikashika kasi basi.
That's when I went forward.
Kumbe ni mashetani anataka yanambie nyamaza, usitangaze habari za Yesu kwamba anaweza.
Yeah, these are the devils who want to come to me and silence me, never to proclaim about Jesus.
Na ikang'ang'ana kweli kweli basi.
And it was truly serious.
Hata hayo mengine nikayasahau hayo.
In fact, I forgot the rest.
Lakini Bwana Mungu amwanzisha akanisaidia.
But the Lord God of the founder helped me.
Akanisaidia kuamini.
He truly helped me to believe.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die from the disease of a curse.
Aliyeniponya kifua kikuu aliniita Bwana Yesu, niwe na uzima, niwe nao tele.
Him who healed me from tuberculosis, he called me the Lord Jesus, that I have life and have it abundantly.
Na ndio yakaza kabisa basi.
And it's so serious.
Kadri miaka inaenda ndio inapanda, inapanda, inapanda.
As the years go, it's going high and high.
Na kadri inapanda nami napanda kuamini Mungu wangu.
And as much as it's going high, I'm also going high.
Kadri inapanda na mimi napanda kumkiri Yesu kwamba ni Bwana.
As it goes high, I'm also confessing Jesus.
Inapanda na mimi napanda.
It's going high, I'm also going higher.
Mwisho akasema 2002 huioni.
Later on, they said, you won't see 2002.
2 na 2 huioni.
2002, you won't see it.
Si ni 2 na 1 hii.
This 2001, that's June.
Mwezi wa 6 huingii 2 na 2 2002.
You won't get to 2002.
Nawaambia kuingia 2002 au kutokuingia, ajuaye ni Mungu, hata wewe shetani hujui.
I tell them, sing 2002 or not sing 2002. Whoever knows is God.
Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus came. I have abundant life.
Aliniponya pigo la kifua kikuu.
He healed me from Tuberculosis.
Leo sikohoi tena damu, ninafanya kazi nzito na damu hamna tena, hata yeye ataniondolea.
Today I no longer cough blood. I'm working manually. And there's no longer blood in me. Even asthma will go away from me.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Shetani umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Katika kuokoka yako yatakuja, iwe ni kuumwa, iwe ni nini, ni kufilisika, ni amani ikopotee ndani ya nyumba.
In salvation, they are there that will come, be it pains, whatever it is, or bankruptcy, peace to go away from the house.
Ni mashetani yamepanga njama.
These are the devil's planning here.
Mnasema hati Miracle Revival sisi tunapona kwa imani sijui nini.
The one you say in miracle, you are healed by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapi?
How?
Yatakuja mambo magumu.
There'll come hardships
Pako wazemburuga iko wapi?
till you think of the shrines later.
Haleluya.
Hallelujah.
Yatakuja.
They'll come.
Haya, nimeozwa.
Now I've been solemnized.
Watu wakioa angani amani.
People, when they are married, it's peace.
Mashaka ndio yakafuatana sasa.
That's when so many complications came to me.
Hakuna uzima nyumbani.
There's no wellness at home.
Karibu ufikie kuwaza ni kama mtu aliyerogwa na mchawi akafa.
I almost thought of as if one bewitched me and died.
Mimi sina uzima, watoto hamuna amani tena, maisha nayo ni magumu vivyo.
I'm not well. There's no peace in the children. And again, the life is so difficult.
Ukipata unga mboga hakuna, ukipata mboga unga hakuna, ukipata robo ya sukari majani hakuna.
When I get flour, there's no radish. When I get radish, there's no flour. When I get a quarter of sugar, there's no tea leaves.
Maisha ya pingamizi nyingi.
So many objections.
Wanasema oh, alisema yeye anafuata Yesu, anaacha kazi zote atumikie Mungu.
They say, he said, he's following Jesus. He's forsaking all the works and serve God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutamuona sasa.
We'll see him now.
Amesema ametegemea Mungu.
He said it depends on God.
Haya, na amuokoe sasa kama anamtaka.
Now, let him save him.
Hali zitakuja namna hiyo, lakini avumiliaye hata mwisho, asimamaye kumkiri Yesu hata mwisho.
There are so many conditions that will come, but one will persevere to the end. One will stand confessing Jesus to the end.
Hali kama hizo zikija, muonyeshe shetani yale yaliyopita Mungu aliyofanya.
When such conditions come, show the devil whatever God did in the past.
Uliona nini?
What did you see?
Ulisikia nini?
What did you hear?
Hujaona wewe, ulisikia mwingine ameokolewa.
If you haven't seen, haven't you heard somebody say, tell Jesus, him who saved that brother and that sister, me too will redeem me in my name, in this name.
Mwambie Yesu aliyemwokoa ndugu yule na dada yule, hata mimi atanikomboa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tunaweka ushuhuda humu.
That's why you put time for testimonies.
Havijafanyika kwako, mwingine alifanyiwa.
They have not happened to you. One was done to.
Lengo uwe na ushuhuda na ujue uwezo wa Mungu wetu.
The idea is you should realize the power of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hiyo wengine mkiokoka mnaamini mamoja tu.
But many of you, when you are saved, you believe in only one.
Kuokoka ni kuomba na kupata.
Salvation is asking and receiving.
Kuokoka ni raha na mema na kupona na kufanikiwa.
Salvation is goodness and prosperity.
Tolea Mungu na uone baraka.
Giving to God, then you see blessings instantly.
Hapana.
No.
Amen.
Amen.
Ndio mama siku moja akaja nyumbani.
That's why one day,
Ikafuata misiba nayo.
my mother came to me. So many miseries came upon me.
Hapo kwa nyumba ketu hapo.
Right there in our house.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo niseme
The idea is I say, let me go back to our place.
acha nirudi kwetu. Mimi ionekana nilirogwa na mchawi akafa.
That I'm seen to be bewitched and the wizard died.
Mama akaja akaniambia, mwanangu, Mariakani ni nani mjuaye hapa?
My mother came and told me, my son, whom do you know in Mariakani?
Rudi kwetu, rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Let's go back home.
Hapa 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 kwako hapa.
Right in your place here.
Hapa si pazuri hapa.
This place is not good.
Onekana kulizikwa uchawi hapa.
It sounds like a wizard was buried here.
Kwa hivyo nifanyeje?
So what should I do?
Funganya urudi nyumbani kule.
Pack and come back home.
Kamwambia mama, huko nyumbani si kwamba watu hawafelewi, si kwamba hawaumwi.
I tell her, Mama, at home, know that people don't encounter divorce. Know that they don't feel the pains.
Hata wewe ulituzaa wengi, vijana wengi, wengine tukabaki wawili.
You too, you gave birth to many of us. So many boys, but you remain only two.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulituzaa wengi, lakini tukabaki wawili.
You gave birth to many of us, but we only remain two.
Mimi nami niache hapa mbele za watu wa Mungu hao.
I too, just leave me here Before the men of God.
Mungu yule aliyeniponya TB mlioiona nilikuwa nayo mimi, imeshinda madaktari, ikashinda waganga wa kienyeji kwanza, alafu ikashinda wataalamu.
The same God who healed me from tuberculosis you saw in me had defeated the doctors and defeated the traditional herbal men. Then it defeated the experts.
La mwisho walilonipatia waliniambia, kijana, enda nyumbani usifanye kazi ngumu kabisa.
The last one it told me, young man, go home and never work manually.
Na nikawa mama kweli, mimi sifanye kazi ngumu.
Truly, I could not work manually.
Leo naenda shambani, hata wewe ni shahidi.
Today I'm going to the farm. You bear witness.
Mungu huyo huyo ninaamini hata mashaka haya atayaondoa.
The same God, I believe even this complication, he'll take them away.
Siku moja atanipa amani.
One day he'll give me peace.
Niache hapa Mariakani.
Just leave me in Mariakani.
Akasema haya, wewe mwenyewe mtu mzima wewe.
She said, okay, God, you are matured now.
Mtu na akili zako utashawishiwa mpaka saa ngapi?
One with the understanding, for how long will you be influenced?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe humu, msione kuokoka ni mema tu.
So you should be here. Don't feel it's only good in salvation.
Magumu yako yatakuja.
There are so many difficulties that will come.
Yanataka ya kupandisha ngazi nyingine ya imani,
They want to move you to another level of faith.
au yanakuja
Maybe they come to teach you and teach you.
yakufundishe kuna jambo la kurekebisha maishani.
There's something to rectify in your life.
Utakana uwe na toba mahali, lakini kama dhamiri yako iko safi, simama pale pale.
You need to have repentance somewhere. But if your conscience is clean, stand steadfast right there.
Paulo alisema pale mlipofika simameni, kama liko neno Bwana atafunua,
Paul said, we've reached, just stand there. If there's anything, the Lord will reveal it.
utavuka.
We'll cross over.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale mlipofika simameni, kama liko neno lingine Bwana atafunua.
Where you are, stand there. There's anything else, the Lord will reveal it.
Kwa hiyo mkae mkijua hilo.
So you should stay knowing that.
Yako maishani, shida itakuja ifanane kama hata sijui kuna laana gani.
In life, a problem will come and sound like there's a very big curse there.
Una imani yote, una bidii yote, lakini imesimama pale tu.
You have all the faith with you. You are so diligent, but it's stuck right there.
Lengo inakutafuta
The idea they are seeking for you,
umukane Yesu, usiendelee kulitaja jina lake kwamba ni kuu, tena linaponya, tena linaokoa.
you deny and reject Jesus. And ever to continue proclaiming his name. That is very great healing and saving.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
But Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Tuliitiwa mema, turithi mema chini ya jua.
You are called for good things and inherit good things under the sun.
Haleluya, kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah. For the glory of God.
Baraka ziko, kupona kuko, amani iko.
And the blessings are there. Healing is also there. Peace is there.
Ndio Yesu akasema avumilie hata mwisho atapata amani kabisa.
That's why Jesus said, one will persevere at the end will get peace. Indeed.
Tusomee tena hapo hapo, hilo mlijue hata kesho.
Read for us again the same. You should know that even tomorrow.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza. Wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hamwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wakisema wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. But when they had commanded them to go aside out of the council, they conferred among themselves, saying, What shall we do to this man? For that indeed a notable miracle hath been done by them is manifest to all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. But that it spread no further among the people, let us straitly threaten them that they speak henceforth to no man in this name. And they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus. But Peter and John answered and said unto them, Whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye.
For we cannot but speak the things which we have seen and heard.
Amen.
Amen.
Basi wakasema sisi hatutaacha kuyanena na kuyazungumza tuliyoyasikia na kuyaona.
That is it. They said, us will never forsake speaking whatever we saw and heard.
Hatuwezi.
We'll never stop it.
Matambia tunyamaze, sisi hatuwezi.
They'll tell us to stop, but we'll never do that.
Tunyamaze, tusimtumikie Mungu tena, tusimtolee Mungu tena zaka na dhabihu na shukurani.
We keep quiet and no longer serve God and never give to God again tithe, offerings, and thanksgiving.
Na tuliona nguvu za Mungu za baraka, kwa sababu kufilisika kumekuja, sababu ya magumu yamekuja maishani.
And we saw the power of God of blessings. Because bankruptcy has come because of the hardships in life.
Angalia wewe shetani, lakini mimi sitaacha.
Look upon that the devil, but I'll never forsake it.
Hata kama kumefilisika, ninajua ya kwamba Mungu ni wa kubariki tena ni wa kuokoa.
Even if there's bankruptcy, you know well God is blessing and again is saving.
Unakiri hivyo huku unajirudi moyoni.
You confess that way, that way you are reproving yourself.
Je, pingamizi zimekuja?
Now, these objections have come.
Ni kwa sababu Mungu anataka nirekebishike mahali.
Is it because God wants me to rectify something somewhere?
Je, mawazo yangu ni safi au nimemtenda Mungu dhambi?
Are my thoughts good? Or maybe I committed sin to God.
Amen.
Amen.
Unamkiri Yesu hivyo, tena unampa Mungu nafasi moyoni mwako.
You confess your sin to Jesus, then you give God a chance in your heart.
Maana Bwana anasema awapendao huwakemea tena akawarudia.
Because the Lord says, those who love him, he'll rebuke them and reprove them.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shetani huenda akawa anataka useme hapana.
The devil wants you to say no.
Yaonekana mimi sikuitwa kuhubiri.
It sounds as never called to preach.
Mbona magumu hivi hivi?
Why all these hardships?
Hata wanafunzi waliona magumu mpaka wakarudi baharini kuvua samaki.
Even the disciples faced so difficult. In fact, they went back to the sea to fish
Maana wameona vile Yesu alivyotendewa.
because they've seen whatever was done to Jesus.
Yeye aliyefanana ni Mwokozi, na kweli tukauona wokovu wake.
Him who sounded to be the Savior. And truly we saw his salvation.
Hakufanana anaweza kutoa mikononi mwa Wayahudi, tena atendewe jeuri vile alivyotendewa.
He never sounded he could be arrested by the Jews and be treated unfairly like it was.
Sisi tutaweza kweli sisi?
Will we truly manage this?
Ikiwa wamtenda vile Bwana na Mwokozi, hatukudhani anaweza kuteswa vile.
If they've done that to the Savior, the Lord, we never thought he could be afflicted that way.
Sisi ni nani?
Who are we then?
Hata ijapokuwa aliwatokezea mara mbili mara ngapi, anawaambia amani, lakini kuko nyuma wanawaza
Though he manifested himself 3 times, he says peace. But they think about it. No.
hili jambo lazima tuliangalie hili.
We need to look upon this matter.
Tutoke nje tena tukasema Yesu anaokoa.
We go out again and say Jesus is able. No.
Hata wamemuona, hata wamefurahi, tumemuona Bwana, maana amesema amani iwe kwenu.
They've seen him. They've rejoiced, we've seen the Lord. Because he has said, peace be unto you.
Hata alama wameziona za misumari kwamba kweli ni yeye amesulubiwa, ni yeye aliyesulubiwa na amefufuka.
They've seen the nail prints. That truly is the one who was resurrected. He's the one who is resurrected.
Lakini mioyo yao ilitishika,
But now, their hearts were threatened.
akawakuta wameenda baharini,
He found them gone to the sea.
kuwatokezea kote mara mbili, amani iwe kwenu.
Presenting myself twice.
Waka wamerudia nyavu tena.
Now we've gone back to the nets.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, Petro, vitoweo viko wapi?
Now, Peter,
Akasema hakuna kitu.
do you have anything with you? He said, I don't have anything.
Bahari ni mbaya jioni ya leo.
The sea is not settled.
Tumekesha tangu jana saa 12 mpaka asubuhi, hata samaki moja hamna.
We've told from the other night to this night. Even only one fish is not there.
Kwa hivyo mjue hilo katika maisha.
So, we should know there's that in life.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele na milele na milele.
Confessing Jesus Christ is the same yesterday and today and even forever and ever.
Hayo yaje, lakini moyo wako uwe safi.
Those two come, but your heart to be clear.
Hayo yaje, lakini moyo wako uwe safi.
That to come, but your heart to be pure.
Uwe na amani na watu wote.
You should have peace with all.
Usiwe na neno na mtu moyoni mwako.
You should never have anything against somebody in your life.
Kesho utaona yameenda.
Tomorrow, you see them going away.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Biblia inasema avumiliaye hata mwisho ataokoka.
Because the Bible says, one who perseveres to the end will be saved.
Ataokoka.
Will be saved.
Avumiliaye hata mwisho ataokoka.
One who perseveres to the end shall be saved.
Wengi ninyi mnaamini mazuri mazuri tu, mazuri mazuri tu, kuokoka ni raha na amani na kubarikiwa na kupewa heshima huku na huku na huku.
You only believe in nice things, nice things, joy, peace, and being blessed, and being honored both sides.
Hata mtu akikuita ndugu, namwambia mimi ni ndugu mzee mzima mimi.
When one calls you a brother, you say, am I a brother?
Mimi uniite ndugu, uniite nani, ni ndugu hata hivyo, kwani nani?
Whether you call me a brother, whoever you call me, I'm a brother all the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwani mimi si ndugu?
Si dada, mimi ni ndugu.
I'm an entire brother. I'm a brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ujue Yesu mwenyewe alipojua yuko mwilini
You must know. Jesus himself, once he knew he's human in form,
hakuhesabu kule kuwa mwana wa Mungu kuwa kitu.
he never esteemed himself being the Son of God
Hata atembee basi ajione mimi ni mwana wa Mungu.
and walk feeling I'm the Son of God.
Aliishi kama raia tu.
He lived like a civilian.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliishi kama raia na kutembea kama raia.
He lived like a civilian and walked around like a civilian.
Hakushikamana na kule kuitwa mwana wa Mungu, ashikamane nako.
He never cleaved to him being called the Son of God.
Katika vita hivyo na magumu hayo, usimtende Mungu dhambi, ukakosa uaminifu, ukala kisicho chako, maana uzito maishani huko.
In all that battle and all that hardship, don't commit sin to God and lack faithfulness and eat what doesn't belong to you. Because there's hardship in life.
Katika pingamizi hizo na upungufu wao umekujia, uwe mwaminifu hivyo hivyo.
In all those objections and all those shortages, be faithful all the same.
Umepewa cha mwingine, fikisha.
You'll be given somebody's item, make it reach.
Umesikia sauti ya Mungu, timiza kwa uchache wako,
You've heard the voice of God, fulfill according to your little thing.
utavuka kesho.
You'll cross over tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hizo pingamizi zinakuja, lengo ukose uaminifu.
Because the objections come, the idea is you lack faithfulness.
Na wakati pingamizi zimekuja maishani mwangu,
And at a time, there are so many objections in life.
ugumu wa maisha, kula kwa tabu.
Hardship in life. Eating through trouble.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawashuhudia twajenga Dandora kule.
That's why I told you, we are constructing Dandora.
Nimeitwa ghafla na najua hali za nyumbani vile zilivyo.
I've been called suddenly. And I know the state at home.
Tuna watoto wawili sio watatu.
We have 3 children.
Watoto hao wamekuwa na tabu.
It was trouble to them.
Nao nashukuru Mungu akapewa maisha ya imani.
I thank God they were given faith in life.
Hakuna mwana atapiga nduru ndani ya nyumba,
There's no child will scream in the house
maana tumepika pure tu peke yake, hazina atatembea maharagwe ndani.
because you only cooked maize and beans. There's no bean seed in.
Basi uone mwana anapiga nduru, hii chakula mimi siitaki.
Now you see a child screaming, I don't want this food.
Umepika mahindi peke yake
You've cooked only maize,
tu yamechemshwa, ni mama yafiche kwamba ni ya mchana.
boiled only. The mother has to hide the maize.
Akiyaweka sufuria hapo atakuta yameisha kusema.
Should it be left openly, they'll eat everything.
Hakuna anayepiga nduru. Hata mimi nataka chapo, maana zilizo hapo ni pure.
There's no one who screamed that I want chapati because what is there is maize.
Basi hayo yakanisaidia hayo.
Now that also helped me.
Maana wangekuwa wanapiga nduru pengine ningesema maisha haya hapana.
Because could they be screaming? I would have said this is not type of life.
Lakini sijasikia mwana akipiga nduru ndani ya nyumba, maana chakula ambayo tumepika
But I've never had a child screaming in the house because of the food we've prepared.
haitaki.
Maybe he doesn't like it.
Nao wakapewa maisha ya kuishi kwa hivyo hivyo.
They're also given to live by faith.
Ikawa msaada kwangu.
It was a relief to me.
Amen.
Amen.
Ikawa msaada kwangu kwa watoto kupewa uvumilivu huo huo.
It was an aid to me. The children being given that perseverance.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo pingamizi ziko maishani, zitawajia hata ukakataa, maana tuko vitani na shetani.
So objections are there in life. They'll come upon you. Even if you reject that. Because you are at war with the devil.
Hivyo hivyo tena magonjwa yako.
The same way diseases are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa kuvumilia na kuamini Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa rehema akaonekana, akaniponya, mpaka hata leo bado akiniponya.
But through persevering and believing in God of the founder, God of mercy, was seen and healed me. Even today is still healing me.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and even forever.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Is the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo mlijue hilo.
You should know that too.
Na mjue ya kwamba Mungu hata hukumu mtu kwa sababu ya dhambi za wazazi wake.
And you should know that God will never condemn one because of the parent's sin.
Maana kuna wahubiri wanatembea humu wanasema, wewe haya ni mizimu ya babu yako, na hii ni mizimu ya baba yako, na hii ni dhambi za tangu wazazi wako.
Because there are preachers walking around. Now, these are the ancestors of your forefathers, and this is the sin of your parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama umetoka mji walioamini koma na nini na nini na nini, wewe umwamini Yesu mwana wa Mungu na umkiri yeye kuwa Bwana wa maisha yako, na utubu dhambi zako na kuacha, usienende kama njia za babu zako, utende haki, Mungu atakubariki, atakubariki.
Even if you've come from a home that they believed in the spirits, then you believe in Jesus, the Son of God, and confess him to the Lord of your life, and repent your sin and forsaking them. Never going in the ways of your forefathers, and do righteousness. God will bless you. He'll bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Babu zangu walikuwa masikini, maana walikuwa wakipata ng'ombe, badala ya kumtolea Mungu zaka wanachinja makaburini.
My grandfathers were poor because they used to get animals. Instead of giving tithe to God, they slaughter in the grave sites.
Watu waliokufa ndio tunawaabudu kule kwetu.
People who died are the ones we worship in our place.
Mtu yuko tayari aache watoto wasisome,
One is ready, the children not to go to school, but he's looking for the money to buy a cat, to buy a bull and slaughter at the gravesite.
anatafuta pesa anunue ng'ombe akachinje kaburini, mababa yake, kaburi la shangazi, la mjomba.
In his father's grave, maybe the uncle's grave.
Ndio shida zinaendelea, shida zinaendelea.
That's why the problems are persistent.
Lakini nilipokutana na Mungu wa mwanzilishi,
But once I met God of the founder,
nikatoka kwa tabia hizo,
I got out of that conduct.
nikafundishwa baraka zinakuja kwa kumtolea Mungu, si makaburini.
And I was taught blessings come through giving to God, not from the grave sites.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatoka huko kwetu.
I got out of our home.
Si kwamba nimetoka, hata leo niko huko kwetu, lakini kwa yale mambo yao yale,
Not that I've separated myself, but I'm still there. But from their man of life,
kutoka siku hiyo siko pamoja na wao.
from that day I'm not together with them.
Amen.
Amen.
Mtu akifa mpaka matanga tukae pale siku tatu nne, mimi simo.
When one dies, okay, we need to stay there for 3-4 days. I'm not there.
Haleluya.
Hallelujah.
Simo.
I'm not there.
Nikaungana na Mungu wa missionary huyu.
I joined with God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima ule nilionao watu hawana huko.
The life I have, the peace I have, they don't have, because they've not forsaken this conduct.
Amani ile nilionayo hawana, maana hawajaacha haya. Mama ndiye akaingia na dada yangu mwingine, leo wanasema Bwana asifiwe.
It's only my mother who came later and my other sibling. Today they say, praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tusomee Ezekiel 18:20.
So, read for us
Waweza kuwa uko humu, kila ufanyalo ni gumu, maisha ni magumu, alafu unasema mimi hela hii si ni maneno ya ukooni kwetu,
Ezekiel 18:20. You may be here. Whatever you do is difficult. Life is difficult. Then you say, this came from a clan.
hela baba zangu si ilikuwa ni watubu.
My fathers were to repent.
Mungu anasema haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
God says, the righteousness of the righteous will be upon him,
na uovu wake mtu muovu utakuwa juu yake.
and the wickedness of the evil will be upon him.
Dhambi ya mwana haitaua baba, wala ya baba haitaua mwana.
The sin of the son will never kill the father, neither will the sin of the father kill the son.
Haki yake mtu mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of the right person will be upon him.
Mtu muovu katika uovu wake akageuka, aache ubaya wake na atende haki, Biblia inasema huyo ataokoka.
One is wicked in his evil way. Should he change and do away with his evil ways and do righteousness? The Bible says this one will be saved.
Na hata kama una haki gani, hata una baraka gani kubwa kubwa,
However righteous you are, and you have so many blessings.
hata uliona uzima na mema maishani, lakini uache utende dhambi, haki yako yote Mungu anasema itasahauliwa.
In fact, you saw life and good things in life, but to do away and commit sin, all your right, God says, will be forgotten.
Katika dhambi yako uliyoitenda utahukumiwa katika hilo.
In your sin you've committed, will be condemned in that.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not a respect of person.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 18:20 uteremke hapo chini.
Read for us Ezekiel 18:20.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa.
The soul that sinneth, it shall die. The son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son. The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
Amen.
Amen.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
The soul that sinneth is the one that will die.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
The son will not take the iniquity of the father, neither will the father take the iniquity of the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous person will be upon him.
Baba, mama, kina babu walikuwa masikini, maana hawakujua kutolea Mungu zaka na dhabihu, hawakujua kupenda watu, waliishi katika chuki na uadui, kuita yule ni mchawi na yule si mtu mzuri.
The grandfathers were poor because they never knew giving to God, tithe and offering. They never knew loving people. They lived in hatred and enmity, calling that a wizard, and that's not a good person.
Wewe uzaliwe katika Kundi hilo, na uinuke upende watu, usiote watu kwamba ni wachawi, utoke katika chuki hizo.
You to be born in that flock. Then you rise up and love people. Not pointing people to be wizards. You get out of that hatred.
Miji ile baba zako hawakukanyaga, maana waliita ni miji ya watu wabaya.
The homes your fathers never stepped, because they call the homes of the bad people.
Wewe ukanyage, upende hao watu,
You go and love those people.
utarithi mema kwa Mungu.
You'll inherit goodness from God.
Lakini utaona shida zilizofuatana na babu zako na ukoo wako zinakuandama, maana vile wao walivyochukia watu nao wanachukia watu.
But you'll see the problems from your grandfathers and your clans following you, because how they hated people, you also hate people.
Vile wao hawakuishi na amani na watu, nao huna amani na watu.
The way they never lived in peace with people, you also don't have peace with people.
Vile wao walivyojivunia mabaya, ulevi, zinaa na chuki, wewe nao unashiriki hayo.
The way they went to drunkenness and adultery and hatred, you also hate the same way.
Haleluya! Ndio utasema kuna ugonjwa wa ukoo, ukipata huyu unapata huyu, maana wana dhambi wanaishiriki.
Hallelujah. That's why you say this. Because there's sin that you've partaken in.
Kila azaliwaye katika mji huo anatahadharishiwa kwamba we mwaona jirani yule, msikanyage pale.
Anyone born in that home is threatened that you see that neighbor, don't step in his home.
Kila azaliwaye anapewa tahadhari, jirani wale si wazuri.
Everyone born is cautioned. Those neighbors are not good.
Vile baba alivyochukia na babu alivyochukia, kizazi hicho nacho kinachukia.
The way your father hated and your grandfather hated, the same generation hates also.
Na Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And the Bible says, we come from death and get to life because we love brethren.
Sasa utaona kama ni asima, ni vifafa, kila inukaye anaanguka.
Now you see if it's asthma, maybe epilepsy, anyone rising up is falling.
Maana vile baba alivyokuwa na uhadui na jirani yule,
Because however your father was endemic to that person,
mwana akizaliwa naye anatahadharishwa na uhadui huo huo.
when the child is born, he's also in shared to enemy.
Sasa dhambi si ile ya baba au ya kina babu, ni ile yako wewe, nawe umeinuka unachukia watu kama vile baba zako walivyochukia watu.
Now the sin is not your father's, or maybe the grandfather's. It is you as who's rising up and hating people as your forefathers hated people.
Lakini ukajaliwa kumwamini Bwana Yesu na ugeuke, na wewe upende watu, uwe na amani nao, utarithi magonjwa hayo hayo, utakuwa mzima.
Should you be able to believe in the Lord Jesus and change and love people and have peace with them, will never inherit, you'll be very well.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Uzaliwe katika ukoo huo wenye chuki, wanaojivunia uganga na kuchukia watu, wanaojivunia kuwa mashabiki wa wake za watu,
You are born in that tribe of hatred. Those who are proud of physicism and hating people. Those who are proud of people's wives.
wanajivunia kunyang'anya watu wake zao,
They are proud of taking people's wives.
hata wamejibandika majina majina ya ushabiki huko duniani huko.
In fact, they've named them. Names in the world outside there.
Mwingine anaitwa sijui kifuniko.
One is called, I don't know, a cover.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa na majina mengi nasikia watu huko kwetu.
There are so many names normally here in our home.
Sasa anafunika nini?
What is it covering them?
Wewe uzaliwe hapo na usiendee dhambi zile,
You are born there. Then you don't go to those sins.
utakuwa mzima na baraka.
You'll be very well. And the blessings also.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Ndio anasema mwenye haki ageukapo agairi atende mabaya,
That's why he says, the righteous when he changes and God doing evil,
haki yake yote itasahauliwa tena.
all his righteousness will be forgotten.
Ndio sisi leo tulitolewa huko kwa mafundisho ya missionary baba yetu wa imani na watumishi wa Mungu waliopita, tukaamini Bwana Yesu, tukatubu laana, tukafundishwa kupendana, kuwa na amani na watu wote, tukaona uzima kwa kuombewa na missionary na wahubiri wake.
That's why us today, we were taken out of that place by missionary. And the servant of God were fallen. We believe in the Lord Jesus and repented the curse. We were taught to love one another and having peace with all. We saw life and being prayed by missionary and his preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukaacha kupendana, turudi kuchukiana, tumerudia dhambi.
Should we forsake loving one another and go back hating each other? We've gone back to sin.
Utaona tunaombeana na kama Mungu ambaye ni kiziwi.
We'll pray for each other, but God will never work.
Maana anasema mwenye haki ageukapo atende dhambi, haki yake yote inafunikwa.
Because it says, the righteous, when he changes and goes back to sin, all his righteousness is covered down.
Kwa dhambi yake aliyoifanya
And the sin he committed,
atahesabiwa kuwa mdhambi.
he'll be counted to be a sinner.
Amen.
Amen.
Ndio leo ukiona
That's why today when you see,
ulimkiri Yesu kuwa Bwana,
you confess Jesus to be the Lord.
tukafundishwa kutoka dhambini, tukatubu laana na dhambi, tukahisi nguvu za Mungu, tukahisi nguvu za Mungu nyingi kwa Mungu huyu wa mwanzilishi huyu, tukamtukuza Mungu.
You were taught to get out of sin, repented the curse and the sin, and confess the power of God the same way. In this God of the founder. We glorified God.
Lakini leo ukiona maishani uvivyo huo hamna tena, kuna dhambi umerudia.
But today you see in life that revival is no longer there. The sin you've gone back to.
Ulifundishwa kupendana,
You are taught to love each other.
Kutii mume, kupenda mke,
Obeying the husband and loving the wife.
ukaona amani nyumbani,
You saw peace at home.
ukaona kufanikiwa katika njia zako.
You saw success in your ways.
Lakini leo uingiwe na mawazo kuona huyu mke huyu si kitu.
But today, some imaginations come to you. You see the wife to be nothing.
Hata unawaza mimi ningeoa mwingine yule na yule na yule.
In fact, you are thinking, I would have married that one and that one.
Umerudia dhambi tena.
You've gone back to sin again.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema mwenye haki anapogairi arudi kufanya dhambi, haki yake yote aliyoifanya ulikuwa ukitumikaje?
And he says, when the righteous changes and goes back to sin, all his righteousness, how are you serving?
Leo umerudi kusema kutumika ni ujinga au ni kupoteza, na ndivyo ulivyochukia kabla hujamjua Yesu.
Today you say serving is stupidity, or maybe you are losing. And that's how you hated before you knew Jesus.
Uliona baraka maana ulifundishwa kupenda Mungu na kumtumikia kwa moyo, ukaona baraka vuu, kazi zako zikainuka, ukaona kufanikiwa.
You saw blessings because you are taught to love God and serving him heartedly, and you saw blessings coming up. All your works were rising up and saw success.
Leo umerudi tena kuchukia neno hilo, umerudia dhambi.
Today you've gone back again, hating that word. You've gone back to sin.
Hata ukaona umesimama, maadamu umerudia dhambi, anasema utakufa.
Even if you see your firm, so long as you've gone back to sin, he says you'll die.
Kufa si kwa mwili huu tu, zile njia zako zile
Dying not physically, your ways
ulizodhihirishwa maishani mwako, hata ukaona kuinuka na baraka zile na kufanikiwa kule, kwa sababu umeacha ile njia ya baraka, Mungu naye atakuacha, maana yeye hana upendeleo.
that you are brought to life, even if you see rising up and those blessings and that success, because you've forsaken the way to blessings, God will also leave you because it's no respect of person.
Tusomee Kumbukumbu la Torati 24:16.
Read for us Deuteronomy 24:16.
Anasema mababa hawatachukua uovu wa watoto wao.
It says, the fathers will never take the iniquity of their sons.
Msifundishe watu makanisani kwamba hii ni laana ya baba yako na hii ni laana za babu zako na kina babu walikufa.
Don't people in church that your father's curse and your grandfather's curses and the grandfathers died.
Amen. Sasa unaagiza mtu aende ukatafute babu zako ukatubu huko.
Amen. So you're commanding one to go and seek for the grandfathers and repent.
Ongozeni watu watubu kwa Mungu.
Guide people to repent in God.
Yako maneno ya kumwambia baba nisamehe.
Find there are things to tell your father to forgive you.
Lakini watu wakipewa toba kwa Mungu na wamrudie Mungu, waache dhambi watende haki, Bwana Mungu wao atawarudia, atawabariki, atawaponya, atawapa amani, maana wamemrudia Mungu, kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo.
But when people are given repentance in God and go back to God and forsake sin and do righteousness, the Lord God of the founder will go back to them and bless them and heal them and give them peace because they've gone back to God. Because our God is no respect of person.
Anasema kila amchaye yeye anakubalika.
He says, whosoever fears him is accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo 24:16 Kumbukumbu la Torati, alafu Nyakati wa Pili 25:4.
Read for us 24, Deuteronomy 24:16.
Tusomee.
Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Haya.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
The fathers shall not be put to death for the children, neither shall the children be put to death for their fathers. Every man shall be put to death for his own sin.
Haya. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto nao wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
The fathers should not be killed because of the children. The children should also be killed because of the fathers.
Kila mtu atauawa kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Everyone will be killed because of his own sins.
Kila mtu atakuwa masikini kwa ugumu wake wa kumtumikia Mungu mwenyewe.
Everyone will be poor because of his meanness to serve God.
Kila mtu atakuwa na magonjwa kwa mwenendo wake wa dhambi mwenyewe.
One will have diseases because of his own man of life.
Si kwa sababu baba zangu walikuwa na mashaka.
Not because your fathers had problems.
Mimi nilishikwa na asma na kwetu hakuna mtu wa asma.
I was attacked by asthma. There's no one in our place with asthma.
Nilishikwa na TB na kwetu hakuna watu wenye TB.
I was attacked by tuberculosis and there's no one in our place with tuberculosis.
Lakini chuki zangu kwa wazazi wangu,
But all my hatred to my parents, I inherited these diseases of hatred.
nikarithi magonjwa ya chuki. Na huko kwetu hakuna magonjwa hayo.
And there was no such disease in our place.
Hata uone mtu anaugua asma kwe wapi?
So you see one breathing through difficulties. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aminisheni Mungu watu hayo ya Mungu hayo.
Make people believe in the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili watubu dhambi zao wawe salama.
So that they may repent their sins and be very safe.
Sisi tunajua moja tu tulioaminishwa.
We only know one that we are made to believe in.
Hata wagonjwa sugu, ukiungama dhambi zako na kuacha utasamehewa na kuponywa.
Even the callous diseases. When you confess your sins and forsake them, you'll be healed.
Maana damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
Because the blood of Jesus is cleansing all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus is cleansing all the sins.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus is cleansing all the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya! Je, ni wewe uko humu huoni kufanikiwa, kila ufanyalo ni gumu, wasema tangu kwetu hakuna mema.
Hallelujah. Are you one here? You don't see success. Whatever you do, there's no way out. You say there's no good right from a home.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa umeikubali hiyo hali, hata ukihubiriwa baraka wasema nipate wapi?
So you've concurred with that state. When you preach about blessings, you say, where will I get it from?
Na sisi ni watu wa laana.
And you are cursed.
Sisi wewe na nani?
You and who?
Ukapenda hii kweli, na uanze kwa uchache wako, nawe kutii Mungu anavyokuagiza, uache ugumu ule wa baba zako ule, kwamba chako mpaka umpe mwana wa mjomba.
Should you love the truth and start with the little you have? Also obeying how God is commanding you. And do away with the meanness of your forefathers. That's until you give your uncle's son what to be
Ujifunze kutii sauti ya Mungu inayosema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia na kupata mashambani, kwa mifugo yako, kwa chombo cha kukandia unga wako, utabarikiwa, utabarikiwa.
and learn to obey the voice of God that says, once you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you, that is when these blessings will come unto thee in the farms, in your animals, in the threshing floor. You'll be blessed. You'll be blessed.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe ni mgumu kama baba zako,
But you are so mean like your forefathers.
chako mpaka mwana wa mjomba.
Your own, you need to share to your relative.
Lakini hata ukasikia mwana wa jirani analia, nawe una mfuko wa unga, lakini humpi.
But at least your neighbor, you have a packet of flour, you don't give him.
Lakini kukaja mwana wa mjomba, umetoa vyote.
But should your relative come, you've given everything.
Maana wasema huyu ndiye anaweza kunifaa kesho.
Because you say, this one can benefit me tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unakuwa masikini.
That's why you become more poor.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Tunaendelea kuthibitisha hilo neno. Tusomee Nyakati wa Pili 25:4.
Read for us 2 Chronicles 25:4.
Tunaendelea kuchambua hilo neno hili.
We are discussing the word.
Fundisheni watu kutenda haki wapate baraka na amani.
Teach people to do righteousness. They get blessings and peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Waache kuchukia watu, maana Mungu hafanyi kazi mahali penye chuki na uchungu na manunguniko na ghadhabu na makelele na matukano.
Let them not hate people, because God doesn't work where there's hatred and bitterness and murmuring and wrath, clamor, evil speaking.
Anafanya kazi penye amani, penye moyo safi.
He's working where there's peace, where there's a pure heart.
Anasema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
He says, blessed are those with pure hearts, because they shall see the Lord.
Amani ndio Mungu makao yake hapa.
Peace. That's the dwelling place of God.
Tusomee Nyakati wa Pili 25 mstari wa 4.
Read for us 2 Chronicles 25:4.
Lakini watoto wao hawakuwaua, ila alifanya sawasawa na hayo aliyoyaandika katika Torati, katika kitabu cha Musa, kama Bwana alivyoamuru akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya baba, lakini kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe.
Basi
But he slew not their children, but did as it is written in the law, in the book of Moses, where the Lord commanded, saying, the fathers shall not die for the children, neither shall the children die for the fathers, but every man shall die for his own sin.
kwa hivyo kimbieni dhambi, mtende haki, ili muwe salama kwa Mungu wetu wa Mwenyezi.
So run away from sin and do righteousness, so that you may be very safe in our God of the founder.
Bado yeye ni yule jana, leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forever.
Uliona baraka, usirudie dhambi,
You saw blessing, never go back to sin.
maana yeye hana upendeleo.
Because it's no respect to person.
Anasema mwenye haki wangu atakapogairi na atende dhambi, ile haki yote inasahauliwa.
He says, my righteous, once he confesses and goes back to sin, all his righteousness will be forgotten.
Kwa dhambi yake hii atahesabiwa haki.
Because of this sin, he'll be counted to be a sinner.
Basi mimi huwaza hapo jamani, miaka yangu yote ya kukaa wokovuni ije isahauliwe, maana nimerudia chuki na uchungu na manunguniko, sina amani na watu, ni manunguniko.
So I normally think about this, all my years in salvation to be forgotten. Because I've gone back to murmuring, hatred, and bitterness. I don't have peace with people. It's only murmuring.
Na Biblia inasema ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa.
The Bible says, brethren, should not murmur against each other, lest you are judged.
Nilikuwa mtu wa manunguniko na malaumu, ndio nikapata magonjwa ya asma, TB nini.
I was one who was murmuring and blaming. That's when tuberculosis and asthma came upon me.
Leo nirudie tena hayo?
Today, go back to the same.
Mungu nisaidie.
No, God help me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisaidie kupenda watu, kuwa na amani na watu wote, ili uzima ule ambao nimeuona na baraka zile ambazo nimeziona na amani ile ambayo nimeiona isije ikanitoka.
Help me to love people and have peace with all, so that the life I've seen and the blessings I've seen and the peace I've seen, lest it goes away from me, because God is no respect to person.
Maana Mungu hana upendeleo. Anasema kila amchaye yeye anakubalika.
He says, whosoever fears him is accepted.
Kwa hivyo tuliona Mungu wa missionary huyu akifanya kazi
So, God of missionary here, working,
Kwa kufundishwa kutenda haki, kwa kutubu dhambi zetu na kuacha, tukafundishwa kupendana, kuwa na amani na kusameheana.
Through being taught to do righteousness and repenting our sin, forsaking them, we were taught to love one another and having peace and forgiving each other.
Tusirudie tena huko kwa kuchukiana huko na kwa manunguniko huko huko.
Let's not go back there where there's hatred and murmuring.
Hiyo haki yote itasahauliwa hiyo.
All the righteousness will be forgotten.
Uone leo hata yale ulikuwa na amani na imani nayo hamna tena, maana umerudia dhambi ya uchungu, ya manunguniko.
You see today, whatever you believed in, you no longer believe in them because you've gone back to sin, of bitterness, and murmuring.
Kila ukikaa unasema unaona watu ni wabaya tu.
Whenever you sit down, you feel people are very bad.
Na ukiona mtu yeye kila saa anaona watu ni wabaya, yeye ndiye mubaya.
You see one thinking people are bad is the one who is bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye mubaya.
It's the one who is evil.
Watu ni wabaya kivipi?
How are people evil?
Uwe wewe mwema. Uwe wewe mwema wewe.
Then be good and be counted righteous.
Uhesabiwe haki na Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tusimrudie tena Mungu kumtenda dhambi Mungu wetu huyu.
That's why you should never rebel to God and committing sin to our God here.
Utaona nguvu zile zilikuwa zikituponya, uone ni kama haziko tena.
You see the power that were healing us, you see as if they are no longer present.
Maana tumerudia dhambi ya chuki na manunguniko na zinaa na ulevi, anasa, kule tulikotoka tusirudie tena.
Because you go back to the sin of hatred and murmuring and adultery and drunkenness, pleasures. Where we came from, we should never go back there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Tusomee Warumi 2:9.
Read for us Romans 2:9.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na haki na utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Basi kuna upendeleo kwa Mungu. Tusome.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. For there is no respect of persons with God.
Amen.
Amen.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu itendayo uovu.
Tribulation and problems upon every soul of one human being that doeth evil.
Haya, wewe wasema mimi nina dhiki maana ni nafsi ya baba ndio ilifanya uovu.
Now you say you have a tribulation because of your fathers.
Mimi sioni baraka maana nafsi ya babu zangu ndio ilifanya uovu.
I don't see blessings because my forefathers' souls.
Dhiki na shida juu ya nafsi ya mtu itendayo uovu.
Tribulation and anguish upon the soul of everyone.
Si ya baba yako iliyofanya uovu ndio wewe wateseka.
It's not your father's soul that committed evil.
Si ya shangazi ilifanya uovu ndio wewe unapata laana.
It's not your aunt's soul that committed evil.
Nafsi yako wewe.
Your own soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama shangazi, hata kama babu yako walifanya yasiyo ya haki, wewe uokolewe leo utende haki.
Even if the aunt, even if your grandfather committed right and righteous, you are saved to then do righteousness and never go to their ways.
Usiende katika njia zao. Dhiki walizokuwa nazo wewe hao hazitakupata wewe.
The tribulation they had, they'll never come upon you.
Utakuwa salama kwa jina la Yesu.
You will be very safe in the name of Jesus.
Utakuwa na mema kwa jina la Yesu.
You'll have good things in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Usike kumtolea Mungu zaka na dhabihu kwa uchache wako.
You go ahead giving to God tithe and offerings with the little you have.
Upende hilo neno.
You do that word. He says, bring complete tithe in the storehouse, that food to be there in my storehouse.
Anasema leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo.
Should you try me that way?
Haya, wewe kila siku wasema sina, utabarikiwaje?
Now every day you say you don't have. How will you be blessed?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujifunze hivyo, utakuwa na baraka babu zako hawakuwa nazo, utakuwa na mema wazazi wako hawakuwa nayo.
You learn that way. You'll have blessings your fathers never had. You'll have good things your fathers never had.
Kwa nafsi yako wewe kujifunza kutenda haki.
Through your own soul, learning to do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema Mungu hana upendeleo.
And he says God is not respect of persons.
Hana upendeleo.
He is not respect of persons.
Kila nafsi inayotii Mungu, nafsi hiyo itaona mema.
Every soul obeying God, that soul will see good things.
Hana upendeleo.
He's not respect of person.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi umetoka taifa gani.
Doesn't matter which nation you come from.
Kornelio ametoka taifa nyonge, lakini akawa mcha Mungu, akajua haki za Mungu akazitenda bila kuchoka.
Cornelius has come from a very weak nation, but he was a God-fearing person. He knew the righteousness of God and do them without hesitating.
Nafsi ya Kornelio ndio ilitembelewa na Mungu, si ya baba zake.
Cornelius' soul is the one that was visited by God.
Amen.
Amen.
Akaambiwa Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu, si baba yake wala si mama yake.
He was told, Cornelius, your sacrifices and your prayers have reached to God. Not your father, your mother.
Nafsi ya Kornelio ndio ikaona Mungu.
Cornelius' soul saw good thing.
Na Mungu wetu hana upendeleo, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And our God is not respect of person. The same yesterday and today and even forever.
Ukimcha yeye na kutenda haki, na hata kama una baraka zote, maana ulifunzwa haki ukaifuata, na leo uiache, uige mabaya, uende kwa anasa, uingie kwa chuki na manunguniko, na usitende haki.
When you fear him and do righteousness, even if you have all the blessings, because you followed righteousness, and today you forsake it and copy evil, you go to pleasures and get to hatred and murmuring and never do righteousness.
Mungu anasema hana upendeleo.
God says it's not respect of person.
Madam nafsi yako imetenda dhambi, nafsi yako imefanya dhambi, nafsi yako imefanya dhambi, zinaa, hata ukakaa miaka ngapi, hukumu itakuja.
So long as your soul is committing sin, your soul is committing sin, your soul is committing sin, pleasures. Even if you stay for long, condemnation will come.
Kwa nafsi yako, si ya babako wala si ya mamako wala ya mkeo, nafsi yako wewe ambayo umefanya dhambi.
Through your soul, not your father's soul or your wife's soul. Your own soul was committed sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukumu itakuja sana.
Condemnation will come.
Ogopeni Mungu, msiige mabaya.
Fear God. Don't emulate evil.
Tusomee Zaburi tumaliza 73.
Read for us Psalms to finish up.
Ndio tukasoma juzi, kuna roho ya kiburi cha uzima.
That's what you read the other day. The spirit of pride of life.
Mtu anafanya mabaya, aende kwa zinaa, afanye machafu, lakini ana afya zake.
One is committing evil, he goes to pleasures and commit evil, but is very healthy.
Hata usikie angama la kitandani hata lala.
You hear me lying down, he'll never do that.
Hata wewe nao waweza kuiga useme ha.
You too can say now.
Unaweza kuiga ukasema ha.
You can copy and say, I'm pretending to be faithful so much.
Mimi najifanya mwaminifu, na mbona fulani?
Why so and so?
Maana hata unamuona
You see him,
tendo baya, hukumu yake haiji haraka.
an evil act, the condemnation doesn't come easily.
Hata mwanadamu unaweza kutiwa nguvu moyo wako kuthibitika kuendelea kufanya mabaya.
A human being has been strengthened to go forward doing that.
Ndio muwe humu muige mema.
That's why you should emulate good.
Tusomee Zaburi 73 tumalize kuanzia mstari wa kwanza teremka hapo chini.
Read for us Psalm 73, verse 1 downwards.
Kiburi cha uzima, msige watu kama hao.
The pride of life. Don't emulate such people.
Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu itakuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu.
Endelea.
Katika tabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo.
Basi.
Truly God is good to Israel, even to such as are of a clean heart. But as for me, my feet were almost gone, my steps had well nigh slipped. For I was envious at the foolish when I saw the prosperity of the wicked. For there are no barns in their death, but their strength is firm. They are not in trouble as other men, neither are they plagued like other men. Therefore pride compasseth them about as a chain, violence covereth them as a garment.
Amen.
Amen.
Anasema hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao, wanaowaza amani, wanaotafuta amani kwa watu wote, wasioshiriki mabaya, wanaojifunza kutenda haki.
He says, truly God is good to Israel, those with clean hearts, who are thinking of peace, who are seeking peace with all, who don't partake in evil, those who are learning to do righteousness.
Maana yake ndio walio safi mioyo yao.
The meaning is those with pure heart.
Lakini Daudi anasema mimi miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka jamani, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza, maana naliwaonea wivu wenye kujivuna.
But he says, my feet were almost to go astray. My steps were almost to slip, because I was envious to those who are proud.
Nilipoiona hali yao ya amani, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki.
When I saw their state of peace, when I saw the state of peace to those who are unrighteous, they don't do righteousness, they are committing evil,
Yaani hawatendi haki, wanafanya mabaya, lakini hata utasikia hata kichwa kinamuuma.
but you never them experiencing headache.
Amen.
Amen.
Hata usikie mgongo unamuuma, na anayoyafanya ni mabaya kabisa, wanafanana wana amani.
You hear maybe the backbone is in pains, and whatever he's doing is very evil. There is sound of peace.
Daudi anasema nilikuwa karibu kuwafuata mimi.
David says, I was almost to follow them.
Wewe yaweza kuwa hata ndio umetumbukia huko kabisa.
Maybe you've dipped yourself in them.
Uliona ndugu anafanya maovu, ukaona dada anafanya maovu, ni anasa, ni zinaa, ananungunika maongozi, anasema mimi mambo ya kutolea Mungu sitaki tena.
You saw a brother committing evil, and saw a sister committing evil, pleasures, adultery. She's murmuring against the leadership. She says, I'll never give to God again.
Tena njia zake zinabarikiwa, zinafanikiwa.
And again, his ways are prosperous, and you slept over.
Ukateleza wewe nawe ukaacha.
You also forsook.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hagusi mahali hata kuumwa.
And it's never touched anywhere. Even the pains.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa mtu huyu ni wa kupotea huyu.
This one is astray, lost.
Lakini wewe upendwaye na Mungu utaona hata ukiwaza tu fimbo ya Mungu imekuja.
But you do that of God. You see, once you think evil, the rod of God is come.
Ndio anasema hawa hawana maumivu hata kufa kwao.
That's why it says, these people don't have pains in death.
Tabu zinazopata watu hao uwaone wanazo, hata wasikie wamelala kitandani, na wafanyao ni maovu.
The trouble in people, you see them in trouble and hear them lying on bed, and whatever they do is iniquities.
Hata wewe waweza kuiga kabisa, useme mimi uaminifu wangu una kazi gani?
You can in fact copy from them and say, my faithful, what is the significance?
Haleluya.
Hallelujah.
Tendo baya hukumu yake haiji haraka.
An evil act, the condemnation doesn't come quickly.
Hata moyo wa mwanadamu huthibitika katika maovu, maana anangoja hukumu ndio aone hili ni baya hili.
Even if the heart of one being will get to sin, because he's waiting for the condemnation and feel this is bad.
Msiwe watu waigao mabaya,
Don't be people who emulate evil.
watu wenye kiburi cha uzima.
People with the pride of life.
Wana mabaya lakini utaona wakiteseka,
They have evil in their ways, but they'll never suffer.
utaona wakilala kitandani.
You'll never see them lying on bed.
Hii inaitwa kiburi cha uzima.
This is called the pride of life.
Na wengi vijana ni wasichana, ni wandugu na wadada, mmeteleza kwa watu kama hao, mmeteleza kuiga watu kama hao.
And many youth, boys and girls, brethren and sisters, you've slipped to such people. You've slipped to emulate such people.
Wako watu hata na heshima zao, mmeteleza kufuata watu kama hao.
There are people with their honor. You've slipped to follow them.
Tendo baya hukumu yake haiji haraka.
Evil act, condemnation doesn't come quickly.
Amen.
Amen.
Tendo baya lolote lile hukumu yake haiji haraka.
Any evil act, its condemnation doesn't come quickly.
Utaona uko salama na kazi zako ziko salama, lakini madamu watenda mabaya, tendo baya hukumu yake haiji haraka.
You'll feel you're very safe, and your works are very safe. But so long as you're committing evil, evil acts, condemnation doesn't come easily.
Mwambie Bwana, niondolee kiburi cha uzima.
Tell the Lord, remove from me the pride of life.
Utaona watu kama hawa tabu za wanadamu haziwapati.
You'll see such a people don't engage in troubles people.
Kufilisika kuna kupata wanadamu wao hakuwajii.
The bankruptcy doesn't come upon them.
Kuumwa kunapopata wanadamu wao hakuwajii.
The pains in men don't come upon them.
Na ukiwaangalia wale wafanyayo, hata wewe ukiwaza tu utaona pigo.
And when you see whatever they commit, when you think instantly you see a calamity in you.
Wametiwa kiburi cha uzima.
They've been given the pride of life.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu anasema tendo baya hukumu yake haiji haraka.
And God says, an evil act, its condemnation doesn't come easily.
Tukimbie hukumu hiyo.
Let's run away from that condemnation.
Mwambie Bwana, kama wewe hujateleza, ni onyo uwe macho.
You tell the Lord, if you've not slept, it's a warning, you should be watchful.
Usiige watu kama hao.
Never emulate such people who sound to have peace, but they don't have peace.
Wanaonekana wana amani lakini hawana amani. Wafanyao ni maovu lakini wanaonekana wana amani, wana uwezo, wanakufanikiwa.
Whatever they do is evil, but they sound to have peace. They have the capacity to them. They are prosperous.
Hata wewe waweza kusema, ha, mimi ni nani ninayejitahidi kuwa mwaminifu?
You can say now, who am I? Who is diligent to be faithful?
Mbona ndugu yule ana amani imenizidi, anakufanikiwa kumenizidi, ana maendeleo kunizidi, na njia zake hata si za kuiba.
Why that brother? He has peace surpassing me. He's so prosperous more than me. He's so successful more than me. And his ways are not good.
Useme mimi ni nani, wacha mimi nami niingie huko.
Who am I? Let me get inside too.
Tendo ovu hukumu yake haiji haraka.
An evil act, its condemnation doesn't come quickly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu huyo ana kiburi cha uzima.
This one has the pride of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana Yesu, kama hujateleza, mwambie Bwana Yesu niokoe.
Tell the Lord Jesus, if you've not slept, tell the Lord Jesus to save you.
Kama vile Daudi alivyosema, nilikuwa karibu kuteleza miguu yangu
As David said, I was almost to slip my feet
kwa kuona amani ya watu wabaya, lakini wana amani watu hao.
for seeing the peace of the wicked, but they have peace.
Karibu kuwaiga.
I almost copy them.
Umama unakaa na mmeo kweli, unavumilia naye japokuwa hana maneno mazuri,
Your mother with your husband, you are persevering, though it's not good,
lakini utaona mwingine yeye ameshika njia ya kando kando humu,
but you'll see one has taken some ways out of the marriage and getting the food, eating and drinking.
anapata chakula, anakunywa, anakula, anakwambia kaa wewe mwaminifu.
She'll tell you, stay there with your faithfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na haumwi mahali, hutasikia hata mgongo unamuuma, na haya yafanyayo ni maovu.
And she doesn't feel any pain. You'll never hear experience it. And whatever she's doing is very evil.
Tendo baya hukumu yake haiji haraka.
An evil act, its condemnation doesn't come quickly.
Mtu huyo ana kiburi huyo cha uzima, usimwige.
This person has pride of life. Don't copy him.
Kijana, msige mabaya vijana.
You don't emulate evil.
Ndio waweza kaona kanisa letu hili tulianza na utakatifu na hofu ya Mungu nyingi sana, lakini uone leo una mwenendo usio wa kuigwa,
That's why today our church started with holiness and the fear of God. But you see today, you have a manner not to be emulated because you have pride of life.
maana una kiburi cha uzima. Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Anasema kiburi na jeuri zimekuwa mikufu yao hapa shingoni hapa, maana hawaumwi na wafanyayo ni maovu.
He says, pride and arrogance has become their chains on neck because they don't feel any pain, and whatever they do is evil.
Hata wewe unaweza kuteleza uwafuate.
You can sleep and follow them.
Kama umewafuata, kimbia, rudi, rudi, utubu, uokoke.
If you follow them, run away and come back. Come back, repent and be saved.
Maana tendo baya hukumu yake haiji haraka.
Because evil acts condemnation doesn't come easily.
Usijivunie mabaya, jivunie mema.
Don't be proud of evil. Be proud of good.
Hata ukachelewa mema, lakini wafanya haki.
Even if you delay to get good,
Mungu wetu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na Mungu wetu si dhalimu.
our God says, my righteous will live by faith. And our God is no respect of person.
Baraka zitakuja, amani itakuja.
Blessings will come, peace will come.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzo, tunakushukuru kwa jioni njema ya leo Bwana. Umeona tulianza vyema kwa hofu nyingi, kwa bidii nyingi kutenda haki. Umeona Bwana, ndugu yule na dada yule, kijana yule na mama yule na mzee yule, aliye hapa na aliye nje, ameteleza kwa kuona watenda mabaya, lakini wanafanana wana amani. Ameona watenda maovu, lakini wanafanana wana amani. Hivyo naye ameteleza kuenda njia hizo, asijue ya kwamba tendo baya hukumu yake haiji haraka. Hukumu ya mabaya duniani hapa, tena jehanamu iko. Bwana, okoa watu wako, ndugu yule, dada yule, kijana yule ambaye amenaswa kwa kuteleza, kwa kuona watenda maovu tena wanafanana wana amani. Kiburi hicho cha uzima, ponya kanisa lako Bwana. Kila aliyeingiwa na kiburi cha uzima yuko mabayani, lakini anajivunia uzima na kufanikiwa aliko nako na amani aliyo nayo, amethibitika katika maovu hayo kwa sababu hajaona pigo. Bwana, okoa watu wako, uwaponye kiburi cha uzima, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama. Uregeshe hofu ya Mungu ndani ya watu wako Bwana, uliowaita ili wahesabie haki, uwatukuze Bwana. Asante kutenda. Naamini Bwana, roho hiyo ya kiburi cha uzima ambayo imenasa yule ndugu na yule dada, unaenda kumuponya, na mwenye hajateleza Bwana umemuonya. Bwana, asige amani ya watenda mabaya, bali adumu kukungojea wewe kwa kutenda mema. Kuchelewa baraka si kitu, wadumu kukucha wewe, maana wewe Bwana si dhalimu, usahau kazi ya mtu. Sante kutimiza kutenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, unayesikiliza, tendo baya hukumu yake haiji haraka.
Beloved, who is here and that is outside listening? An evil act, condemnation doesn't come easily.
Geuka urudie Mungu, utubu ili Mungu akuokoe.
Change and come back to God. Repent so that God may save you.
Daudi anasema nilikuwa karibu kuteleza na kuingia kuiga amani ya watenda mabaya.
David says, I was almost to sleep and follow them and emulate the peace of the wicked.
Yaweza kuwa wewe umeteleza, kijana, msichana, mama, mzee,
You may have slipped as a youth and old man.
hata unakaa na mzee wako, lakini uliteleza mabayani kwa kuiga watenda mabaya.
In fact, you are staying your husband, but you sleep to evil for emulating the wicked.
Wanakwambia kaa wewe na njaa hivi, wewe ukitoka nje huwezi kupata mfuko wa unga,
They tell you stay with hunger. When you go out, can't you get a packet of flour?
na ukateleza ukaenda mabayani.
And you slipped and went to evil.
Mgongo hauumi, mifupa ni mizima, lakini tendo baya hukumu yake haiji haraka.
The backbone is not in pains. The limbs are okay. But evil acts, condemnation doesn't come easily.
Mwambie Bwana, nisamehe, uniondolee kiburi cha uzima, uniregeshee hofu ya Mungu ile ya kwanza, furaha ya wokovu ile ya kwanza.
Tell the Lord, forgive me and remove from me the pride of life and restore in me the fear of God, the joy of salvation life.
Tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyeanza vyema nasi Baba kwa maonyo mengi uliyompa mwanzilishi na watumishi wako waliopita, wameonya kwa bidii Bwana na kufundisha kwa bidii Bwana. Angalia, shetani amenasa kanisa lako Bwana, watu kuiga mabaya, vijana, kiburi cha uzima kimetawala watu wako Bwana uliowachagua wewe.
warithi mema. Wanajivunia mabaya, vinywa vyao vinakesha kuzungumza maovu, vinywa vyao vinakesha kuzungumza maasi, ukaidi, ujeuri umekuwa mikufu shingoni mwao, wasijue Bwana hakuna tendo baya lisilo na hukumu. Ondoa Bwana roho hiyo ya kiburi cha uzima katika wakubwa kwa wadogo, ukawaokoe Bwana Yesu. Uliwaita wewe Bwana, uliwachagua wewe Bwana, ukawaita wewe Bwana ili wahesabie haki tena watukuze. Angalia shetani amewanasa, ametia kiburi cha uzima mioyoni mwao, wakijivunia mabaya, wakijivunia mabaya. Bwana, takasa kanisa lako, ponya watu wako Bwana. Hakuna uovu usio na thawabu na hakuna tendo jema lisilo na thawabu. Hata mtu akachelewa kupata mema, lakini wewe Mungu si dhalimu, unampa thawabu kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Ondoa kiburi cha uzima ndani ya watu wako Bwana, ukaregeshe hofu ya kanisa ya kwanza ya wokovu Baba mioyoni mwao, wakuche wewe Mungu, wakuogope wewe Mungu, waige mema, mabaya wayakatae Bwana. Ukaliokoe kanisa lako Bwana, uturegeshee hofu ya Mungu ile ya kwanza Bwana tulipokupokea Bwana Yesu. Kila aliyeteleza muokoe, kila aliyeteleza muokoe Bwana. Watu wako wakurudie wewe, wakuche wewe Bwana, maana uliwaita wawe kanisa takatifu, uliwaita ili uwatakase wawe kanisa lako takatifu. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Naamini Bwana hutaacha watu wako wapotee. Kiburi cha uzima, ujeuri na kiburi cha uzima, kujivunia kufanikiwa, kujivunia kuwa wazima, na njia zao ni mbaya. Ponya Bwana roho hiyo ya kiburi cha uzima mioyoni mwa watu wako Bwana, walio hapa, walio nje. Ponya Bwana kiburi cha uzima, ujeuri huo, kiburi hicho, ponya watu wako Baba. Shetani anawadanganya, na wewe ulisema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, na thawabu ya dhambi haiji haraka. Sante Bwana kuliponya kanisa lako, kutia hofu ya Mungu ndani ya wakubwa kwa wadogo Bwana, wazee kwa wamama, wakubwa kwa wadogo, walioteleza katika mabaya Bwana, wape kusimama, kutubu na kuacha, maana uliwaitia utakaso, uliwaitia baraka, uliwaitia amani. Utakase Bwana watu wako. Sante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Naamini Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu, kila aliyeteleza waenda kumpa kusimama, kila aliyeteleza waenda kumpa kusimama, kukurudi kukutumikia wewe, kurudi kuwa mwaminifu mbele zako Bwana, ili asiingie katika hukumu iliyo mbele zako. Ni asante Bwana kutenda, asante Bwana kutia ndani ya watu wako hofu ya Mungu, hofu ya Mungu Bwana. Ni asante Bwana kutenda, ni asante Bwana Yesu kutimiza, kuponya kiburi cha uzima mioyoni mwa watu wako na kuwaombea hofu ya Mungu Bwana, ili warithi mema uliowaitia Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kutenda, Mungu wa mwanzilishi. Asante, tunakushukuru Baba. Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Tarudia mwenyewe polepole,
We'll repeat at your own time,
maana tuliitiwa kuwa kanisa takatifu na shetani ni muongo.
because you are called to be a holy church. The devil is a liar.
Ndio maana Mungu anatupa maonyo haya ili yale mawazo alionayo kwetu ayatimize, mawazo ya amani, ya baraka, ya mema,
That's why God is giving us all these warnings, so that the thoughts he has to us to fulfill them. The thoughts of peace, blessings, and
maana alituwazia mema.
because he's thinking well of us.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes. One brother to close the service with a word of prayer.
Kwa sababu ni wewe uliona Baba, tuko katika hatari, tumevamiwa na kiburi cha uzima. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mama mwanzilishi kwa wokovu jioni ya leo Baba, uliyemtumia mtumishi wako Bwana, kwa sababu uliona hatari tulionayo Baba, tumevamiwa. Asante, ninakushukuru kwa sababu umenena na kila aliyekubali umemponya. Mungu wa mama mwanzilishi, jina lako litukuzwe Baba, kwa sababu hizi ni huruma zako. Tungeona wapi mambo kama haya isipokuwa Mungu wa mishinari Mzee Elisha uliyeona Baba watu wako, ndio sababu umetuma hilo neno la uzima. Nashukuru Baba. Angalia nyumba yetu ya mama mwanzilishi, ifinike na uwezo wako Baba, kaifinike na nguvu zako Baba, na mtumishi wako Bwana uliyetuinulia katikati yetu Baba, kafinike nguvu na utukufu zaidi, maana ni yeye uliona anafaa ukatuinulia Baba. Nakushukuru kwa kumpaka mafuta ya kuona Baba hatari tulionayo. Fungua kanisa lako kwa amani, popote walipotoka uwaregeshe kwa amani. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote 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 sote.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.